Alhamdulillah ja'ala al-amna fi rubu'ina dhillan wa rifa wa alafa baina qulubina ta'lifa wa awjaba at-taharata wa shara'a al-masha 'ala al-jawrabayn tashilan wa takhfifa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha haqqa at-taqwa. Qala Allahu ta'ala: wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, siri katika hii dunia ni watu kuishi na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kupata elimu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, Allah atakupeni elimu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi. Walfiqhu zada almutaabbid, na hii fiqhi mnayoisikia ndugu yangu Muislamu inamzidishia mwenye kuabudu. Wa aunul mustarshid, na inampa muongofu mwenye kutaka uongofu. Wa man qalla fiqhuhu saa fi'luhu, na yule ambaye fiqhi yake ni ndogo, huyo mtu kila siku ni mwenye kukosea katika matendo yake. Wa ardahu jahaluhu, na utamuangamiza ujinga wake ndugu yangu Muislamu. Walmashu ala aljawrabain inda alwudhu'i jaizun, na jambo la kupakusa soksi pindi Muislamu unapotawaza, hilo jambo ni jaiz, la yunkiruhu illa mubtadi', halikemei na kulipinga isipokuwa mtu wa bid'a. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala alkhifaf, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anapotawaza anapakusa viato vyake vyepesi. Wa thabata almashu ala aljawarib an taifatin min sahaba, na hilo jambo la kupakusa soksi ndugu yangu Muislamu limethibiti katika kundi la wengi miongoni mwa masahaba. Wa ibahatul mashi, na sheria ya Uislamu kulipasisha jambo la kupakusa soksi, rifqun wa tarfihun wa yusrun, ni kutaka kukupa starehe wewe Muislamu na kukupa burudani na kukuwekea wepesi ndugu yangu Muislamu. Lianna alhajata da'iyatun ila lubsihi, kwa sababu mazingira yatatupelekea tuweze kuvaa soksi. Waheshimiwa watukufu Islam, waman arada almashu ala aljawrabaini wajaba alayhi taallumu ahkamihi, na yule ambaye anayetaka kupakusa soksi zake ni wajibu kwake aweze kujifunza hukumu ya mtu kupakusa soksi anapotaka kutawadha. Wa thabata almashu ala aljawrabaini fi alqur'ani wassunna, na hili jambo la kupakusa soksi ndugu yangu Muislam limethibiti katika Qur'an na limethibiti katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi mlioamini mtapotaka kusali, mtaposimama kwa ajili ya kusali, osheni nyuso zenu. Wa aidiyakum ila almarafiq, osheni mikono yenu hadi kwenye kongo za mikono.
Wamsahu biruusikum, pakusheni vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'bain, na osheni miguu yenu hadi kwenye kongo mbili za miguu. Waheshimiwa watukufu Islam, aya hii ina visomo viwili. Utaposoma wa arjulakum ila alka'bain, hukumu inayokusudiwa ni kuosha miguu, waheshimiwa Waislamu. Na utaposoma wa arjulikum ila alka'bain, hukumu inayokusudiwa ni kupakusa soksi, ndugu yangu Muislamu. Wa yushtarat an yakuna tahirataini satiraini lilqadamaini walka'bain, na sharti ya kwanza ya kupakusa soksi, lazima soksi hizo uwe umezivaa ziko na udhu, zimestiri miguu miwili, zimefunika macho ya miguu, ndugu yangu Muislamu.
Ikiwa soksi zitakuwa chini ya macho mawili ya miguuni, soksi hizo haziruhusiwi kupakusa katika sheria aliyotufunza Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wa an yalbasahuma ba'da taharatin ma'iyatin kamila. Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu, la kupakusa soksi, sharti uwe umezivaa soksi hizo baada ya kuwa umetawadha kwa maji mwanzo hadi mwisho, ukakamilisha udhu wako kwa maji. Hapo utapovaa soksi, ndugu yangu Muislamu, baada ya kuwa umetawadha udhu ukakamilika wa maji, hapo ndiyo sheria inakuruhusu kuanza kupakusa soksi hizo, ndugu zangu Muislamu. Fa in masaha ala aljawrabaini bila taharatin ma'iyatin kamila fala yasihhu wudu'uhu wala salatuhu. Ikiwa Muislamu atapakusa soksi zake pasina kuwa ametawadha kwa maji mwanzo hadi mwisho, udhu wa huyo mtu haukubaliki katika Uislamu. Mfano, mtu ametayammam, baada ya kutayammam akavaa soksi zake, habari ikamjia, maji yamekuja, akaenda kutawadha na soksi zile, kisha akapakusa miguuni. Sheria inamwambia mtu huyo hauna udhu, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu hizo soksi umezivaa kwa kutayammam na wala si kwa kutawadha kwa maji. Wa in ghasala ihda rijlain thumma labisa aljawraba alaiha, na ikiwa Muislamu atavaa soksi moja kisha ikiwa mtu atatawadha mguu moja kisha baada ya kutawadha ule mguu wa kwanza akavaa soksi, thumma ghasala al-ukhra, kisha akatawadha mguu wa pili wa kusoto, walabisa al-jawraba, kisha akavaa tena soksi, lam yajzil mashu, huyo mtu haijuzu kupakusa soksi hizo kwa sababu amezivaa udhu haujakamilika. Alianza kutawadha mguu mmoja kisha akaweka soksi, na sheria inatuambia lazima ukamilishe miguu yote miwili. Ukishakamilisha udhu umekamilika, ndipo Muislamu anaruhusiwa kuvaa soksi zake na hukumu ya kutawadha inajuzu kwake. Ushahidi ni hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu anhu, hadithi ndefu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifika mahala akasema, idha tatahhara, atapotawadha mmoja wenu, falabisa khuffaihi, kisha akamaliza akavaa soksi zake mbili. Sharti awe amevaa soksi mbili baada ya kumaliza udhu wake kamili. An yamsaha alaihima, hapo ndipo sheria inamruhusu mtu huyo kuweza kupakusa soksi. Waheshimiwa watukufu Islam, wayamsahu muqimun yawman wa laila, na mtu ambaye si msafiri inaruhusiwa kwake kupakusa soksi ni mchana na usiku wake, maana yake siku moja. Walmusafiru, na mtu mwenye kusafiri, thalathata ayamin wa layalihin, kupakusa soksi kwake ni michana mitatu na mausiku yake, Bimaana siku tatu, ndugu yangu Muislam. Qala Umar radhiyallahu anhu, anasema Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, yamsahu alayhima ila mithlihi min alghad. Ukipakusa soksi leo saa 3, basi wewe ambaye si msafiri inajuzu wewe kuendelea unapakusa soksi hizo hadi ule muda wa kesho saa 3 ile ile, hukumu hapo inakuwa imevunjika. Na kwa msafiri ni masiku matatu, hukumu inavunjika. Waqala baadhi ulama, na wakasema baadhi ya wanachuoni, fa idha inqadat almuddatu intaqadat taharatuhu, wakasema ikiwa utapakusa soksi leo saa 3, siku yako ni moja, wewe si msafiri, ikifika kesho saa 3 tu udhu wako unakatika. Waqila la, na baadhi ya ulama wakasema hapana, udhu kukatika ikifika kesho saa 3, bimaana ile hukumu ya kupakusa soksi ndiyo inamalizika, lakini udhu wako bado upo. Wa in masaha mashan muqim, na ikiwa mtu atapakusa soksi zake ambaye si msafiri, thumma safara qabla inqidai almudda, kisha akasafiri kabla ile siku haijamalizika, kabla muda wa kupakusa hujaisha, angaliki katika muda wake, akajikuta amepata safari ghafla, falyutimmu niyata mashi musafir, huyo mtu ataendeleza ile ile nia ambayo alikuwa nayo ya kupakusa siku moja, kisha itaendelea achukue siku tatu kwa nia moja ambayo anaingia katika hukumu ya msafiri. Waheshimiwa watukufu Islam, wayamsahu fil muddati ma lam yujnib, na kupakusa soksi kwa mtu ambaye si msafiri ni siku moja, mwenye kusafiri siku tatu, lakini hukumu hiyo inazingatiwa pindi atapokuwa hajaingia katika janaba. Ukiingia katika janaba, labda ukakutana na mke wako kiibada, labda ukawa umejiotea au ukajitoa maji yako katika njia moja ama nyingine, elewa kwamba ukishaingia katika janaba hukumu ya kupakusa soksi inavunjika. Lazima uoge mwili mzima kwa maji, kisha utawadhe tena, na hapo ulipotawadha ndipo unaanza kusabia hukumu ya kupakusa soksi zako. Ushahidi ni hadithi ya Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu qal, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ya'muruna idha kunna safara, mtume alikuwa anatuamrisha tunapokuwa safarini, alla nanzi'a khifafana thalathata ayyam, tusitoi soksi zetu pindi tunapotawadha kwa masiku matatu, tubaki tunapakusa soksi zetu, wala yalihin illa min janabatin, isipokuwa labda mtu atakayeingia janaba kwa njia moja ama nyingine. Sheria ndiyo inaanza kumuomba huyo mtu aanze kuoga na achukue tena udhu wake upya. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, wa in shakka fi baqa'i muddati almashi, ikiwa mtu si msafiri ametawaza leo saa 3, hukumu yake ni hadi kesho saa 3 kupaka soksi, ikiwa amezivaa yuko na udhu. Sasa mtu huyo itapofika kesho akawa na mashaka, labda saa 3 imeenea, labda haijaenea, fala yamsahu ma'a shak, huyo mtu haruhusiwi kuendelea kupakusa kwa kuwa ameshaingia katika shaka. Lazima atawadhe kwa maji, miguu aioshe vizuri, kwa kuwa hapo hukumu inavunjika kwa yeye kuingia ndani ya mashaka. Wa fi ayi waqtin khalaa jawrabaihi, na kwa muda wowote ambao utakuwa umetawadha ukavaa soksi zako, ndugu yangu Muislamu, kabla siku yako moja ya kupakusa haijaisha, ukazivua zile soksi, elewa hapo tu unapozivua soksi hizo, ndugu yangu Muislamu, Hukumu ya wewe kupakusa soksi inavunjika kwa sababu umeziondoa miguuni. Waheshimiwa watukufu Islam, haya ndiyo ambayo alitufunza Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na anasema Allah tabaraka wa taala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale mafunzo aliyokufunzeni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni achaneni nayo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanza kwa mara ya tena kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ninazitaka ziada na rehma na amani zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokufunzeni mtume shikamaneni nayo ndugu yangu Muislam. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni mtume epukaneni nayo ndugu yangu Muislam. Na moja mwa mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni hukumu ya kupakusa kwenye soksi ndugu yangu Muislam. Na kila mmoja wetu katika masjidi hii hakuna ambaye linamfichama ya kwamba tunakaribia kipindi cha mvua, tayari kipwa kinaondoka. Na kipindi cha mvua ndugu yangu Muislam, wengi katika Waislamu hupenda kuvaa viatu vya kufunika kwa sababu ya matope, na mwenye kuvaa viatu vya kufunika mara nyingi hupenda kuweka soksi ili kukinga harufu kali inayotoka ndani ya kiato. Kumbe ni vizuri ndugu yangu Muislamu, jifunze mafunzo ya hizo soksi aliyotufunza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, fa in kana fil jawrabi huruqun au shuququn fi mahalli faradi fakanat kabiratan lam yajzi almashu alayhi, ikiwa mtu atavaa soksi, zile soksi zake zikawa ziko na tundu au ziko na mpasuko katika maeneo ya faradhi ya kupakusa, bimaana kuanzia vidole vyake vya mguu hadi kwenye macho mawili yale, hiyo ni sehemu ya faradhi. Pakiwa tundu kwenye soksi au imepasuka tundu likubwa au mpasuko mkubwa, haijuzu soksi hizo kuwa unazipakusa. Soksi hizo haziingii katika hukumu ya kupakusa kwa sababu zina tundu. Na ikiwa kwamba katundu ni kadogo kako ndani ya soksi au kampasuko kadogo kako kwenye soksi, hako hakazuru chochote, inajuzu soksi hizo kupakusa. Na hapa tutatoa nasaha haswa katika haswatan kwa wadada zetu, huwa wanavaa soksi ambazo zina matundu matundu, soksi ambazo zina mipasuko pasuko kwenye miguu yao, hizo hazijuzu kupakusa. Wasifatul mashi, na sifa ya kupakusa. Unapakusa aje ndugu yangu Muislam? An yadaa yadaihi mablulataini, wakati umezivaa uko na udhu, ni wewe kuweka mkono wako, kitanga chako cha mkono ambacho umekinyoosha usikikunji, mufarrijatail asabi', vidole vinyoke, mkono wa kulia unagusi na mkono wa kusoto unagusi, kisha huyu mkono wa kulia unapakusa hapa kwenye mguu wa kulia na mkono wa kusoto unaenda juu kwenye mkono wa kusoto. Na hayo ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, wala yustahabbu tikraran, Wala si jambo la kupendeza utapopakusa soksi zako ukawa unarejelea rejelea, kwa sababu hilo jambo halikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kupakusa mara moja mkono wa kulia kwa mguu wa kulia na mkono wa kusoto kwa mguu wa kusoto. Wala yusannu masu asfalihi au aqabihi lihadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wala si jambo la sunna kupakusa soksi huku chini ya miguu au nyuma ya miguu, kupakusa hilo jambo si jambo la sunna. Kwa hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alisema maneno mazuri, lau kana dinu birra'i, laiti dini ingekuwa kwa kutumia akili, lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'lahu, ilikuwa kupakusa soksi chini ndo aula kuliko kupakusa juu, kwa sababu chini ndipo ambapo tunakanyaga panapata uchafu. Lakini dini haiendi kwa akili, dini inaenda kwa nini? Kwa kile alichofanya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema kwamba waqad raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, yamsahu ala dhahiri khuffaihi, lakini nimemuona Mtume anapakusa alipofika chini kwenye miguu katika kutawadha, akapakusa juu ya soksi badala ya kupakusa chini. Akhrajahu Abu Daud. Wa man taraka masha a'lahu lam yasihhu wudu'uhu ijma'an wala salatuhu, yule ambaye atakayeacha kupakusa soksi juu akasema mimi napakusa zangu chini, chini ndipo kuna uchafu, huyo udhu wake haukubaliki wala sala yake haikubaliki. Waheshimiwa watukufu Islam, na moja katika sharti za kupakusa soksi uwe umezivaa kwa udhu wa maji mwanzo hadi mwisho, ukatawadha kwa maji ukamaliza, ukivaa soksi hizo ndizo inaruhusiwa kuanza kuzipakusa. Ikiwa Muislamu atatayamam kisha akavaa soksi, baada ya kutayamam akasikia maji yamekuja, kweli yuko na udhu, amevaa soksi, akenda akatawadha kwa maji, akafika miguuni akapakusa zile soksi, udhu wake haukamiliki kwa sababu amezivaa kwa udhu wa kutayamam. Sharti ni mpaka huo umezivaa kwa udhu wa maji mwanzo hadi mwisho. Na ikiwa Muislamu atavaa soksi zake yuko na udhu, kisha baada ya kuvaa soksi zake yuko na udhu, udhu ukamtenguka, bado angali na zile soksi ambazo sheria inamruhusu kupakusa kwa kuwa alizivaa na udhu, lakini udhu umemtenguka, baridi ikawa kali, akaweka soksi zingine za mara pili juu ya zile zingine. Hizi za mara pili hazijuzu kupakusa kwa sababu umezivaa hauna udhu. Ambazo umevaa na udhu ni zile za turu ya kwanza. Kumbe utapotawadha ukifika miguuni, ingiza mikono yako kule chini kwa zile za ndani ambazo umezivaa uko na udhu, ndizo unazipakusa na udhu wako umekamilika. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila mwenye kushikamana na mafunzo ya Mtume ndiye anayefaulu katika dunia hii. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyil mustafa war rasulul mujtaba, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalik, faqala azza min qailin hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Amigo TV, V, V.